Yudea. Akainama juu, akaokota kile kipande cha sikio, akakirudisha kwa yule mtu. Yule mtu akawa na sikio lake vile vile, maana Yesu Kristo alikuja kuokoa na kutafuta kile kilichopotea. Haleluya! Chanzo cha imani ni kusikia, lakini kusikia kuja kwa neno la nani? La Kristo. Na mtu yeyote amwendeaye Mungu lazima aamini yeye yupo na wapa thawabu wao wamtafutao. Mungu ninayehubiri yupo, jina lake anaitwa Niko, yuko hapa jioni ya leo. Kuna watu leo wanakutana na huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema kuna watu leo hapo wanakutana na huyo Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mama akapata neema. Nadhani kikwazo cha dini mama akakivuka. Alipovuka kikwazo cha dini, inawezekana alikuwa na uwezo wa fedha. Biblia haijatuonyesha sana, lakini inasema kwa kifupi, aligharimu pesa zake nyingi kwa waganga kusimfae kitu. Hali yake ikazidi kuwa mbaya. Mwanadamu huwa anaamini Mungu yupo na huwa ana dini, lakini mambo yake yakiwa yakitatana, huwa anaamini juu ya waganga wa kienyeji, washirikina. Watu wengi tuliopo hapa, baadhi yetu tunaamini sana ushirikina. Mama huyo ameandikwa kwenye Biblia, alitoa pesa zake kugharimu kwa waganga wa kila namna. Ingekuwa ni hapa Kigoma, hapa Kasulu, ukisikia kuna waganga kule Tanga Pangani, unaenda ili upate uponyaji. Unafika kule unafanyiwa dawa na unafanyiwa tu mazingaombo. Unajua ukienda kwa mganga wa kienyeji ni kama anakuona wewe kidogo akili zako sio nzuri sana. Wewe unafikiri una akili nzuri sana, lakini mara nyingi sana unapofika kwake anakuona wewe akili zako sio nzuri. Kwanza anakutisha. Sasa kule kwetu Tanga kule zama zile wanakutisha tisha. Ukifika tu mlangoni unaambiwa vua viatu. Sasa unavua viatu, unaingia bila viatu peku peku, na hiyo nyumba unayoingia peku peku, yani ni nyumba ya ajabu sana. Alafu unakaa chini.